Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, wana darasa, leo pia tutakuwa na mada ambayo inasema ni kwa nini dua zetu hazijibiwi? Ni kwa nini hatujibiwi dua? Kwa nini dua hazijibiwi? Nimeleta mada hii kwa sababu dua ni sehemu ya maisha ya Muislamu. Tangu wakati wa manabii utaona kabisa waliishi kwa dua katika matatizo yote. Sasa kwa kuwa sisi ni wafuasi wa hao manabii, lazima na sisi tuishi kwa dua. Lakini tunaomba sana dua zijibiwe, lakini ziko sababu ambazo zinapelekea dua hazijibiwi. Na kama dua hazijibiwi, basi tutarajie kwamba tunaweza tukafeli maisha ya dunia na akhera. Allah tunusuru sana. Semeni amen. Ndio nimeleta mada hii ili kusudi tujifunze ni yepi ambayo yanapelekea tujibiwe dua zetu. Utaona leo tunanyanyasika, tunapata madhila mbalimbali Waislamu, lakini hata mkikusanyika kwa ajili ya kumuomba Allah, hakuna lolote Allah anakubali, hakuna. Lakini maswahaba na manabii wale walikuwa wakipata shida yote, kwanza wanamshtakia Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah akiwajibu muda huo huo, kwa sababu Allah mwenyewe katoa matangazo kwamba tumuombe yeye katika Surat al-Baqara aya 186. Allah anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'ani fastajibu li waliyu'minu bi la'allakum yarshudun. Allah anasema kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa idha sa'alaka ibadi, watakapokuuliza waja wangu juu yangu mimi, watakapokuuliza waja wangu juu yangu mimi, fa inni qarib. Wa idha sa'alaka ibadi anni, watakapokuuliza waja wangu juu yangu mimi, fa inni qarib. Allah anasema kwa hakika mimi niko karibu, bimaana niko karibu nao. Ujibu da'wata da'i, najibu maombi ya muombaji, idha da'ani, atakaponiomba, falyastajibu li, na muniitikie, waniitikie mimi, waliyuminu bi, na waniamini mimi, la'allahum yarshudun, ili wapate kuongoka, ili wapate kufanikiwa. Sasa Allah anasema, anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba watakaponiuliza hao juu yangu, waambie mimi niko karibu na ajibu maombi ya muombaji atakaponiomba. Lakini mbele anasema falyastajibu li, waniitikie mimi, waliyuminu bi, waniamini mimi, la'allahum yarshudun, ili wapate kuongoka, ili wapate kufanikiwa katika maombi yao. Kwa hiyo utaona sababu kubwa ya kwanza ambayo tumefeli katika dua zetu katika kumuitikia Allah. Allah anasema falyajibu li, waniitikie mimi. Bimaana katika yote ambayo Allah ameamurisha tuyafanye, tuwe wepesi katika kuitikia. Ukiwa mwepesi katika kuitikia, wallahi ladhimu dua zako zitajibiwa, kwa sababu Allah mwenyewe ndiye amesema. Sasa utaona leo watu katika kuitikia maamrisho ya Allah tumekuwa wagumu kabisa kabisa sana, yani madhambi yamekuwa kibao, watu tumekuwa watu wa hovyo. Hata ukisomewa dua, ukisomewa aya, Allah anasema hivi, wala huna hofu yoyote, huna wasiwasi wowote. Lakini unataka wewe ukiwa na shida yako Allah akusaidie.
Na utaona wengi hata wamuomba Mungu muda huo huo shida yake ikishakamilika hana muda tena. Sasa utakuta ndio maana tunakuwa tunafeli katika kumuomba. Kwa hiyo la kwanza ni hilo kwamba katika kumuitikia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukimuitikia Allah Subhanahu wa Ta'ala katika maamrisho, wallahi ladhimu dua Allah anakubali tu. Bi maana Allah ametuzuia hichi tumekiacha, Allah ameamrisha hichi tumekifanya. Yaani ukaishi maisha anapokutaka uwepo uwepo, anapokuzuia usiwepo usiwepo. Man yataqillah yaj'al lahu makhraja, atakayemuitikia Allah, Allah atamcha Allah, atakayemcha Allah, Allah atamfanyia wepesi katika kutoka katika mambo yake, atamfanyia wepesi katika mambo yake. Sasa utaona leo tumefeli katika kumuitikia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wakati mwingine tunajipa ugumu wa maisha sisi wenyewe. Kuna watu wamekata tamaa kabisa katika kuomba. Na dua ndio silaha ya muumini. Addu'a silahu lilmu'min. Dua ndio silaha ya muumini katika majanga ya aina yote. Lazima uone, yani wewe ukipata shida ujue Allah atafanya, Allah atanifanyia. Lakini leo ndio tunaanza na vitu vingine kwa sababu tunaamini tukiomba Allah aweze kutukubalia. Yaani ile kuanza na vitu vingine ni kutokuwa na yakini kwamba Allah atatukubalia, kwa sababu dua nyingi tukiomba atukubali, lakini hatujui sababu ni nini kwa nini atukubali. Kwa hiyo sababu mojawapo ni hiyo, kumuitikia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndiye amesema hapa waliyuminu bi, nyingine ni kumwamini Allah katika imani. Hapa napo tumefeli, Allah tunamchanganya na vitu vingine. Waislamu wa sasa tunamchanganya Allah na vitu vingine, lakini Allah anasema mwenye atakayemwani waniitikie na waniamini mimi, wakitaka kufanikiwa, wakitaka na mimi niwafanyie kwao, waniitikie mimi na waniamini mimi. Sasa Allah tumwamini sana. Allah tumemchanganya na vitu vingine. Utaona wewe ni Muislamu bado na mabangili unavaa kama yanakusaidia. Utaona wewe ni Muislamu bado una wabibi nyumbani, bibi zako. Iko miji ya Kiislamu ukiona unakuta kuna vijumba. Vijumba kabisa eti ni vya bibi zao. Riziki ikiwa ngumu watu wanaenda kuzungumza na vijumba. Kwenye vijumba mle eti kuna bibi zao. Ni Waislamu hao wanasali sala tano. Anataka akifika muombe Mungu afu Allah amkubalie dua. Allah anasema faliyuminu bi, waniamini. Sasa kumwamini Allah ni kuacha mambo yote ambayo yatakutoa kwenye akida, yatakutoa kwenye misingi. Lakini tunamchanganya changanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapa tu tumo humo, lakini kuna mtu ana wengine wana bangili zao mkononi, wengine wanazivua tu wakitaka kuja hapa msikitini, ameacha nyumbani. Hapa kuna watu wana manguo yale meusi ya bibi zao, wana mashanga shanga bibi zao. Sasa nyinyi hata mkikusanyika pamoja muombe dua, Allah hawezi kukubali. Au utaona leo Waislamu tunaishi maisha ambayo sio mazuri kabisa katika kumuitikia Allah na katika kumwamini Allah. Ndio maana unakuta dua zetu zinakuwa hazikubaliki kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo sehemu ya kwanza kabisa ni kuhakikisha tunamuitikia Allah, alafu pia tunamwamini Allah vilivyo. Tunamwamini Allah vilivyo. Wallahi ladhimu ukimwomba Allah, Allah anakubali. Kwa hiyo maasi ni sehemu ambayo inapelekea dua zetu zisijibiwe. Lakini Allah kisha tutangazia, ad'uni astajibu lakum, niombeni mimi nitakuitikieni. Sasa kama yeye kishatuhakikishia kwamba mkiniomba atawaitikia, kwa nini tunamuomba atuitikii? Ni kwa sababu tumeacha masharti ya kuomba. Yaani ni Waislamu nguo, ni Waislamu majina. Ndio maana unaona, lakini Allah fursa ipo. Yaani yeye ashasema watakaponihitajia mimi nipo karibu nao, na najibu maombi ya muombaji atakaponiomba. Anasema waniombe mimi nitawaitikia. Lakini kwa nini hatuitikii tunapomuomba? Kwa hiyo utakuta maasi ni sehemu ambayo inapelekea dua zetu hazijibiwi. Kwa hiyo tukifanya hivyo, tukamtii Allah, tukamwamini Allah sawa sawa, Allah anasema yarshudun, kwamba atawaongoa, bimaana wataongoka, bimaana Allah atawakubalia shida zao watakapokuwa wanaomba. Kwa hiyo ndugu zangu, tujitahidi sana katika hilo. Wengi sana tumefeli. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam kalithibitisha hili wakati mmoja, wakati wa zamani ile watu wanakwenda hija kwa ngamia. Mtu mmoja alikwenda hija kwa ngamia. Ngamia safari ndefu kweli kweli. Anafika hija, ana majasho, ana mavumbi, Sio kama ya leo. Leo watu wanapanda ndege tu masaa 4 mshafika Maka, umeigonga mihuri na nini, umeingia hija. Rahisi kabisa, kanzu safi kabisa na kula hakuna vumbi. Sasa wakati ule vumbi, jangwa kama mnavyojua, na safari zenyewe za ngamia hizo, mtu anafika kachafuka kweli kweli. Yule bwana anafika tu na majasho yale na mavumbi yale, anainua mikono anamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakati anaomba, Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwambia huyo hawezi kukubaliwa dua zake kwa sababu ana kasoro moja, wa mat'amuhu haram wa mashrabuhu haram wa malibasuhu haram. Yani Mtume anamwambia hawezi kuitikiwa dua huyu kwa sababu chakula chake anachokula ni haramu. Chakula chake anachokula ni haramu, bimaana sio nyama ya nguruwe au nini, bimaana chakula chake kinatokana na haramu. Yani pesa anayoipata sio pesa halali. Katembea mnaona kaja kahangaika na majasho na mavumbi, lakini anaomba hapo kwa unyenyekevu Allah aweze kumkubalia. Mtume salama alikuwa na macho ya kuona, Allah alimpa macho ya ziada. Yani wakati anaomba, bimaana Allah anampa connection, huyu hawezi kujibiwa. Mtume anawaambia masahaba, huyu hata aombe vipi hawezi kujibiwa kwa sababu wa mat'amuhu haram, chakula chake ni haramu anachokula, bimaana pesa anayoipata ni haramu. Wa mashrabuhu haram, na kinywaji, yani maji yake anayokunywa, maji yanatokana na pesa ya haramu, vinywaji vyake vinatokana na pesa ya haramu. Sasa huyu dua zake Mtume sema hawezi kujibiwa. Wa malibasuhu haram, na mavazi yake haya anayovaa ni haramu, kwa sababu bimaana ameyanunua kutokana na pesa ya haramu. Mtume sasa anasema na ngozi yake, yani mwili wake, huo mwili wako umenenepa, nyama zake ni haramu, kwa sababu nyama zile zimenenepeshwa na pesa ya haramu. Chakula cha haramu bimaana kimenenepesha mwili ambao ni mwili nao umekuwa haramu. Sasa hawezi kujibiwa huyo. Mtume sasa anamaliza, anamwambia masahaba huyo dua zake haziwezi kujibiwa. Wangapi leo tunaishi maisha hayo? Allah amezuia, amesema tusile riba. Leo miji michache sana wanakula pesa ambayo sio ya riba. Hauko benki, lakini uko kwenye kikundi umechukua unarejesha kwa riba. Ndio chakula chenu nyumbani wote. Wengine kuna mabinti nyumbani wazinifu tu, wananunua mboga wanaleta, watu wanakula. Alafu unajipinda kuomba dua. Dua unaomba kweli kweli, dua haiwezi kujibiwa. Dua zetu hazijibiwi kwa sababu ya mambo haya haya ambayo Mtume salama akiwaeleza maswahaba kwamba huyo na kuhangaika kote huko, lakini dua zake haziwezi kujibiwa kwa sababu ya uharamu wa mambo wa maisha yake, yani maisha yake anaishi katika vitu vya haramu. Kwa hiyo kumwasi Allah bimaana madhambi ni vitu ambavyo vinapelekea dua hazijibiwi. Ni mengi ambayo yanapelekea dua zetu zisijibiwe, lakini tutakwenda na nadhani kulingana na muda tutakwenda na machache ambayo Allah atatuwezesha. Lingine ambalo nimependa niseme leo, dua zijibiwi ni kwa sababu ya birrul walidayni, yaani mtu kuwatii wazazi wake, kuwafanyia wema wazazi. Nilizungumza katika mada moja ya wazazi hapa, pamoja haikuwa recorded, nadhani tutapanga muda tutazungumza tena. Ilirekodiwa lakini ilipotea, naona haikurekodiwa sasa. Ilirekodiwa lakini haikuingia katika YouTube, nadhani tutaiandaa pia tuiweke sawa. Birrul walidayni, yani mtu kuwafanyia, kuwatii wazazi, kuwaheshimu wazazi, kuwaitikia wazazi, kuwafanyia wema wazazi ni sehemu ambayo dua zinajibiwa sana kwa mtu ambaye, na ukafuatilia sana ukaona mtu anaishi vizuri na mzazi na wazazi wake, yani utaona mambo yake ni super kabisa. Na yeye anaweza asijue kwa nini mambo yake ni super, lakini mambo yake yanakuwa super kwa sababu ya kuwa karibu na mzazi. Mzazi anahitaji muda wote uwe naye, muda wote unamtembelea. Leo mmekuwa na simu, ni message kwenye simu basi, kwenye WhatsApp mtawasiliana kwenye WhatsApp basi. Hata kama mzazi yuko karibu tu Bunda hapa, yuko hapo wapi? Wengine hata Kibara yenyewe hii tu wanaishi na wazazi humu, wako na miji yao, hana muda wa kumtembelea mzazi wake. Lakini nawaambia hakuna utukufu mkubwa Kama kumtembelea mzazi, ukamgusa, ukasema naye kwa mahaba, ukamshika mikono yake ukabusu, yani mzazi ukamshikashika, ukamgusagusa mzazi katika kuonyesha hali ya upendo. Wallahi ladhimu ukiomba dua Allah anajibu. Alwalidu awsatu abwab aljanna. Mtume sasa anasema mzazi ni mlango wa katikati wa pepo. Pepo ina milango mingi Lakini Mtume sasa anasema mlango wa katikati ni mlango wa wazazi. Kuna mlango wa sala, kuna mlango wa zaka, kuna mlango wa kila matendo ambayo Allah ametuamrisha kuyafanya. Lakini anasema mlango wa katikati ni mlango wa wazazi. Kwa hiyo tunaona wazazi hatuwatendei hisani sana, hatuishi nao kwa wema zaidi, tunawazimia simu, hatuwapokelei simu zao. Sasa unakuta mambo yanakuwa hata ukiomba namna gani huwezi kufanikiwa. Kwa hiyo kuna watu wameshakata tamaa ya kuomba, lakini kila mmoja ajiulize, mimi nishaomba hichi mbona sipewi? Alafu aone namna gani anaishi na wazazi wake. Viko visa vingi kabisa ambavyo Mtume salama ametupigia, lakini nitazungumza kisa kimoja tu biidhnillah taala. Kuna kisa kimoja wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa yuko na Umar ibn al-Khattab. Akamwambia Umar ibn al-Khattab, kuna mtu kule Yemen, kuna mja wa Allah kule Yemen anaitwa Uwais ibn Amir. Alikuwa anaitwa Uwais ibn Amir. Naam. Sasa anasema yule akamwambia, anamwambia Umar na maswahaba walikuwepo kwamba kuna mtu kule Yemen ana kitu kinaitwa bars. Bars ni mbalanga, kwamba ana mbalanga mkononi. Anasema mtu huyo mkimpata mtu huyo akiwaombea dua zinajibiwa, kwa sababu yeye ni barri liwalidati, kwamba anafanya wema kwa mama yake, anafanya utii sana kwa mama yake. Mkimpata huyo akiwaombea dua, dua zinajibiwa. Alikuwa huyu bwana alikuwa ni katika wale tabiina baada ya maswahaba, lakini yeye ni akumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini alikuwepo wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Si naeleweka? Yani alikuwepo lakini hakuwa miongoni mwa maswahaba. Maswahaba ni wale waliomuona Mtume face to face, yani bi maana walikuwa naye. Lakini yeye alikuwepo wakati wa Mtume, lakini hakumuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sababu alikuwa aishi Madina, alikuwa akiishi Yemen. Sasa Mtume asijui alimuonaje, Allah mwenyewe anajua. Akawaambia maswahaba, mkimpata mtu huyo akiwaombea dua, dua zake zinajibiwa, kwa sababu anafanya utii sana kwa wazazi wake, anafanya utii sana kwa mama yake. Sasa imeenda wakati wa utawala wa ukhalifa wa Umar ibn Khattab, akapata wasaa wa kwenda Yemen. Wakati ameenda Yemen, anafika anawauliza wale wa Yemen anasema, anawaambia fiikum Uwais, katika nyinyi kuna mtu anaitwa Uwais? Wakasema naam. Ibn Amir? Wakasema yeye tunaye huyo, yupo hapa, hebu aje. Akainuka jamaa, kumbe alikuwa pale. Akamsogelea Umar ibn Khattab, akamkagua ile mbaranga, akakuta kuna alama hii. Umar ibn Khattab anaambia, huyu mtu huyu mumtumie sana aombee dua, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam alituambia kwamba huyu dua zake zinajibiwa kwa sababu anafanya utii sana kwa mama yake, kwa wazazi wake. Takbir.
Allah.
Sasa utaona leo ni kitu ambacho sisi, yani mzazi ni mtu wa kawaida sana kwako. Minyukano ile ya watoto maskini. Watoto wananyukana sana hasa na mama zao. Sisi tunaishi nao watoto wa kike pale, bora wa kiume. Watoto wa kike kwa mama zao wana minyukano kweli kweli. Anaweza kumwambia osha vyombo, mimi hamna. Wewe mimi hapana, mimi leo sio zamu yangu. Unaona mama anaongea mpaka anatoa mapovu Alafu anataka muombe Mungu afu Allah mkubalie mambo yake. Haiwezekani. Kwa hiyo ni utaona kama ni jambo la kawaida kwamba mzazi huyu ameniambia kinaweza nikaacha kwa sababu mzazi wangu na silifanye chochote. Lakini umeshamkwaza moyoni. Yani anapokukasirikia tu, yani mimi nakutuma unakataa. Yani wewe nakuagiza unakataa kufanya, unasema hivi. Yani akikasirika tu vile, hata ukiomba dua haziwezi kujibiwa. Wangapi tunaishi na wazazi hivyo? Wangapi? Unaye nyumbani mzazi lakini bado umheshimu. Bado kumkwaza ni unaona jambo la kawaida. Lakini wewe kuna mambo yako binafsi sasa unatakiwa umuombe Allah akukubalie. Ndio maana wanaomba watoto hawafanikiwi.
Mabinti wa vijana wanaomba mambo yao Allah wafanyie, Allah wafanyie, lakini hawajui tatizo ni nini. Tatizo ni kwamba hawana utii kwa wazazi. Angalia huyu mtu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi anawaambia maswahaba hawa, lakini wamekwenda kule wakamkuta kweli yupo. Yani Allah alivyofundi, amefika tu Umar ibn Khattab kwa mambo mengine, ameitwa mambo ya kikazi, sawa, kwa sababu alikuwa mtawala, lakini anafika pale Allah anamkumbusha habari ya Uwesi. Anauliza Uwesi yu ni nani hapo? Anambia huyu hapa. Anakuja anamkagua, anakuta Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema huyu jamaa ana kovu kwenye mkono wake, na kweli akaliona yeye. Anamwambia huyu mtumieni sana kumu. Kwa hiyo unaona kuna watu kumbe na hajasema Mtume sallallahu alaihi wasallam hajasema sifa yake nyingine ni kumtii sana mzazi wake basi. Kwa hiyo sisi ambao tuna wazazi bana, hebu tujitahidi sana tuwafanyie wema wazazi, ili tukiwa tunaomba dua, dua zinajibiwa. Na ukiomba dua zijibiwe, maisha yako ni ya shida duniani na kesho akhera. Lakini ukitaka maisha yawe mepesi, yani wewe ukifanya hivi tu Mungu anakubali. Wallahi lazima kila kitu chepesi, riziki nini, kila kitu chepesi. Yani wakati tuna maisha magumu, lakini kwa sababu ya tabia zetu sio nzuri kabisa. Tabia zetu sio nzuri, ndio maana maisha ni magumu sana. Ukifanya biashara imefilisika, kila unachofanya kimefeli, unafeli kila unachokifanya, lakini kwa sababu ya kuacha mambo muhimu kama haya. Lakini tukijilazimisha sasa, nyinyi ambao bado mna wazazi, tumieni fursa hii vizuri, ili kusudi hata kama wataondoka, basi nyinyi mbaki katika uwezo wa kumwomba Allah akiwakubalia. Na hata wakifa pia tumeambiwa tuwazidishie kuwafanyia wema, na hapo ndio tuwafanyie wema zaidi, kwa sababu huwezi kujua yuko katika kheri au yuko katika magumu. Yaani mzazi akifa, hapo ndio unatakiwa mfanyie wema sana sana. Ndio maana nataka tuwaandae watoto hawa kwa ajili ya hilo, kwamba tutakapoondoka wazidishe sana kutufanyia wema. Wengi tumefeli hapo. Yaani unang'ang'ana tu mtoto akusaidie akutie wakati ule ungali hai. Lakini kumkumbusha mwanangu, nitakapokuwa nimeondoka, usiache kunifanyia hiki, usiache kunifanyia hiki, usiache kunifanyia hiki, dumu na hichi, dumu na hichi, dumu na wakati mimi sipo duniani. Hayo mara nyingi watu sema. Allah pia atuongoze katika hayo. Semeni amen. Kwa hiyo nadhani kulingana na muda ni mengi ambayo nataka tuyaseme. Tujitahidi tu kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, yale maasi ambayo tuna uwezo tukaachana nayo, kama hicho kisa cha huyo ambaye alikuwa mavazi yake, chakula chake haramu, mavazi yake haramu, kinywaji chake haramu. Tujitahidi sana sasa katika hilo, ndio tumefeli wengi sana. Tujitahidi sana hasa kujitoa kwenye mavikundi yale ya riba. Riba ni haramu. Unapokula chakula cha riba unakula haramu. Sasa ukila chakula haramu Allah hawezi kukubali. Bado nguo utanunua kupitia pesa hiyo hiyo, pesa ni haramu. Nguo uliyovaa pia ni haramu. Chakula, mwili pia umenenepa, lakini kwa pesa ya haramu. Sasa tutaomba sana na Allah hawezi kutukubalia. Kwa hiyo kwa uchache sana tukomea hayo, tukifanikiwa katika siku zingine pia tukipata nafasi tutaendelea kuongea mengine ambayo yanapelekea dua zetu zijibiwe. Allah tuongoze na tuwafikishe katika hayo. Semeni amin. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika wa jazakumullahu khaira. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.